Kuna sababu nyingi sana zinazochangia Ukraine aendelee kupigwa na Ukraine aendelee kushindwa vita. Ziko sababu nyingi sana, na kabla sijakuambia hizi sababu, kwanza nataka nikuambie huko kwenye eneo hilo la Kharkiv, drones hizi za Shahidi kutokea Irani zimeendelea kufanya vizuri sana, kwa sababu Kharkiv imeendelea kushambuliwa na drones kutokea Irani hizi za Shahidi, kwa sababu kumbuka, nimekuambia kuna ushirika mtakatifu kati ya hawa watu wawili, kati ya Irani na Urusi, jambo ambalo linawaogopesha sana watu wa magharibi, jambo ambalo linawatisha sana watu wa magharibi, na hasa ukiangalia Marekani. Na pia huu ushirika sio tu ushirika baina ya haya mataifa mawili kati ya Urusi pamoja na Irani, lakini ni ushirika wa Urusi, Irani, upembeni kule yuko mzee wa kutetemesha kiduku Kim Jong Un, alafu upande huu mwingine yuko China, mzee nani huyu, mzee Xi Jinping, alafu upande huu yuko Nicolas Maduro ambaye yeye ni upande wa Venezuela, na washirika wengine washereheshaji hao wanaosherehesha. India sio wa kumwamini sana, haaminiki sana, lakini mimi naongelea watu ambao wameamua kwa pamoja katika kuhakikisha wanasaidiana. Ndio maana mnakumbuka, mtakumbuka vizuri zaidi kuwa huyu Irani alimpa juzi juzi hapa, alimpa Urusi, alimpa hizi ballistic missiles za masafa mafupi, kwa sababu ndo pale unaona watu wa magharibi wakaanza kusema ameishiwa silaha kwa sababu ameanza kuomba silaha tena, Irani amempa silaha, ameishiwa silaha. Sio ameishiwa silaha, kwa sababu ukumbuke kwa operation ya Ukraine Urusi hawezi akatumia yale madude yake makubwa, yale ameyaweka kwa ajili ya kupiga hawa ng'ombe wakubwa wakubwa, lakini mbuzi mbuzi hawa Ukraine pale ni silaha ndogo ndogo. Kwa hiyo akawa amepewa ballistic missiles kutokea Irani ambazo ndizo zimeendelea kufanya vizuri zaidi wapi hapo katika taifa la nini, taifa la Urusi. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Lakini pia kumekuwa na taarifa kuwa Urusi pia anasapotiwa pia na rafiki yake kindakindaki, huyu sio mwingine ni Kim Jong Un, ambaye wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali. Mambo mbalimbali wamekuwa wakiyafanya, lakini mnakumbuka nyewe wenyewe pale ambapo huyu Kim Jong Un alipopokea zawadi ya gari kutoka Urusi, gari limousine ambayo naye ameipenda sana, kwa sababu hawa watu wana kawaida ya kupeana zawadi kati ya Urusi pamoja na North Korea au ili taifa la Korea Kaskazini. Kwa hiyo hivyo sasa, huu umoja na huu ushirika ndio unaosababisha sasa huyu mtata Vladimir Putin anaendelea kupeta kwenye nyanja za vita, kwa sababu huyu ana washirika wachache, lakini washirika waaminifu wenye nguvu. Maana unajua tofauti na Zelensky. Zelensky ana washirika zaidi ya 130, lakini washirika wake wanaendelea kupigwa kwa sababu hawana ile spirit ya umoja. Ndio maana yake. Na kitu kingine nitakwambia ni kwa nini anapigwa. Kwa hiyo hizi sasa drones tulionaga mwanzo kabisa, drones za Shahid ambazo zikifika Urusi kule zinabadilishwa jina zinaitwa kamikaze, zilifanya vizuri sana. Ilikuwa mwaka 2022, 2023, ziligeuza sana mchezo wa kivita pale nchini Ukraine. Hizo ni drones za kamikaze, au kule zikiwa nchini wapi huku nchini Iran zinaitwa Shahid, lakini zikienda kule wanazibadilisha jina na kuziita kamikaze. Ndizo hizi ambazo zimeendelea kulipua huo mji wa Kharkiv, ambao Kharkiv kwa sasa tunavyoongea asilimia karibia 30 ya Ukraine iko mikononi mwa ardhi ya Ukraine, asilimia 30 iko mikononi mwa Vladimir Putin. Na hii ni kwa sababu ni wao ndio wameendelea na viherehere vyao, na wakiendelea hivi Putin atachukua Ukraine yote airudishe kwenye himaya ya Urusi. Kwa ndivyo mambo namna yalivyo. Lakini kushindwa vita huku kwa hawa wa Ukraine kuna mambo mengi, na miongoni mwa mambo mengi ni rushwa, rushwa inayoisumbua Ukraine. Kwa sababu tunaambiwa pale kuna hawa wanasiasa wamekuwa wakichukua ile misaada ambayo inatolewa na mataifa ya magharibi, wamekuwa wakiichukua wakiitumia kwa manufaa yao. Sasa wanasema kuna wanasiasa kama 2100 wamenunua magari ya kifahari.
Huko huko hawa wa nini, hawa tunaita officers, maofisa wa serikali ya Ukraine. Yaani kupitia ile misaada wamenunua magari ya kifahari. Kupitia hiyo misaada wamenunua real estates. Watu kama 200 na hivi wamenunua real estates. Lakini watu kama 1,000 na 2,100 hivi wamenunua magari ya kisasa ambayo ndivyo hivyo. Lakini wengine pia wamechukua fedha zile na kuzipeleka kwenye miradi mingine, hazijaenda kwenye vita. Kwa ndio maana sasa unaona hiyo Ukraine imekuwa kama shimo ambalo watu wa magharibi, mataifa kama Marekani, kwa sababu Marekani ndo amekuwa akisupport sana sana Ukraine. Yaani tangu wameanza, Zelensky amekuwa ombaomba kama mwanamke malaya ambaye siku zote amekuwa akiomba misaada kutokea Marekani, amekuwa akiomba misaada kutokea huku NATO, amekuwa akiomba misaada kutokea Umoja wa Ulaya. Kwa maana yake, kama nisikilize vizuri, kama Zelensky angeweza kuitumia sawasawa ile misaada, angemsumbua Vladimir Putin. Hatusemi kuwa angeshinda, lakini angemsumbua Vladimir Putin. Lakini misaada hii yenyewe ambayo huyu bwana anaomba, inapopelekwa pale hii misaada, wanagawana hawa maofisa. Pesa zinapopelekwa pale, maofisa hawa wanagawana. Zelensky mwenyewe ni mla rushwa mkubwa tu. Zelensky mwenyewe unaambiwa ndo ametajirika sana kwenye hivi vita ambavyo vimekuwepo pale, kwa sababu kumbuka jamaa alikuwa comedian kabisa hivi, anavaa sketi, anaanza kucheza cheza hivi kama mwanamke, huyu Zelensky huyu. Lakini baada ya vita Zelensky unaambiwa amekuwa ni zimba sasa hivi. Uzimba umetokana na nini? Na vita vinavyoendelea pale kati yake na Urusi, ambapo sasa wamekuwa wakisupport. Ndio maana nimekuambia hii ni proxy war. Hivi ni vita vya uwakala, na wakala mwenyewe ndio huyu Zelensky. Maana Ukraine anapigana vita, hii ni proxy war, maana vita vya uwakala ambavyo sasa unaona ni hawa mataifa ya magharibi wakiwa wanapigana na Vladimir Putin, lakini kwa kumtumia wakala ambaye yuko pale, sio mwingine ni huyu kijana wenu Myahudi wenu huyu ambaye ni Zelensky. Sasa rushwa inanuka, hiyo Ukraine inanuka rushwa. Wanapewa fedha kwa ajili ya kwenda kupambana vitani, wao badala wakapambane vitani, zile fedha wanazichukua wanazitumia, zile fedha wanazichukua wanaenda kupeleka kwenye mambo yao. Ndio maana sasa unaona pale wanaendelea kutandikwa, wanaendelea kupigwa kila kunapoitwa leo, ni kwa sababu fedha hawajazipeleka kunakohusika ama kunakotakiwa kwenye masuala ya nini, masuala ya kivita. Kwa ndugu zangu, ninaomba muweze kuelewa hilo kuwa pale vita vinavyoendelea pale si kwa sababu ni nini, lakini kama hii misaada ingekuwa inachukuliwa na kupelekwa sehemu iliyolengwa moja kwa moja, wangemsumbua sana Vladimir Putin. Ingawa hata hivyo Ukraine inamsumbua Putin. Yani maana unajua vita sio kupiga, vita ni kupigana. Vita sio kushinda, vita ni kushindana. Ujue vita sio maneno. Vita ni vitendo. Yani vita ni kitendo, umeona? Kwa hiyo sasa ukianza maneno ni kitendo bila mwendo, lakini vita ni matendo. Ndio maana unaona sasa wanamsumbua kwa sababu mataifa 130 yako pale yanamsupport Zelensky kupigana na mtu mmoja ambaye ni nani? Ambaye ni Putin. Sasa rushwa ndio imekuwa sababu ambayo mataifa ya magharibi yametoa takwimu kuwa vita hivi haviendi sana kwa sababu ya rushwa, na wamefanya utafiti wakaja kugundua officers wale wa serikali ya Ukraine ile misaada pamoja na fedha wanazichukua na kuzitumia kwa ajili ya matumizi yao binafsi, sio kwa ajili ya lengo ambalo wamekusudiwa kufanya hivyo nini hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu ninawaambia sasa haya ni mambo ambayo ukijaribu kuiangalia kwa undani zaidi yanakuwa hayaleti maana, yanakuwa hakuna maana yoyote ile ambayo inapatikana hapo. Kwa hiyo ndio maana nikawaambieni kuwa ndio sababu mojawapo inayochangia Zelensky aendelee kupigwa, ndio sababu mojawapo inayochangia Ukraine iendelee kuchukuliwa, kwa sababu misaada ikitolewa 100%, unakuta 70% mpaka 80% hawa maofisa wa serikali wanachukua ile misaada na kuifanya kuwa ya kwao. Kama ni fedha wanazichukua na kuingiza kwenye akaunti zao, haziendi moja kwa moja kwenye uwanja wa Vita, kwa sababu ndio maana unakuta lazima wangekuwa wana haya hizi PMC, private military contract, wangekuwa wana haya kwa ajili ya kwenda kupigana pale, lakini unagundua sasa hizi fedha zikiletwa pale, matokeo yake zinachukuliwa zinaingizwa mifukoni mwa watu. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo huko kwenye uwanja wa vita, ndugu zanguni mnaoendelea kutufuatilia. Rushwa Ukraine inanuka rushwa, ndio maana vita vinakuwa ni vigumu, ndio maana wanaendelea kupigwa, ndio maana wanaendelea kutandikwa na mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Asanteni sana, ninawashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Asante.